Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, katika tambihi yetu ya wiki iliyopita tulizungumzia kitabu al-Qadai, kitabu kinachozungumzia hukumu, kitabu al-Qadai, na tuliyaona tuliyoyaona, na leo tunaangalia sehemu ya hayo. Tulisoma hadithi ya mwisho, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha ahkama alhakimu fajtahada thumma asaba falahu ajrani, atakaye hukumu hakimu akajitahidi katika kuhukumu kwake kisha akapatia, basi atapata malipo ya aina mbili au malipo mara mbili. Wa idha hakama fajtahada thumma akhta, na atakapojitahidi katika hukumu zake lakini akakosea, falahu ajrun, huyu atapata malipo ya aina moja, kupata ujira aina moja, kwa maana hapati dhambi. Madhali alijitahidi, lakini ndio juhudi yake imeishia hapo. Tuliona yule ambaye yeye aliyehukumu pasi na kujua, hajapata uthibitisho, akahukumu tu katika watu wa motoni. Na yule aliyejua haki lakini pia akaipindisha katika watu wa motoni. Wa Abi Bakra radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul la yahkum ahadukum ahadun baina ithnaini wa huwa ghadban. Naam, hii ni hikma katika Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alimsikia Mtume akisema, la yahkum ahadukum au la yahkum ahadun baina ithnain, asihukumu yeyote baina ya wawili, asihukumu yeyote baina ya wawili, wa huwa ghadban, ilhali amekasirika. Asihukumu. Wamekuja watu wanataka kuhukumiwa wawili, mke na mume, rafiki na rafiki yake, jirani na jirani yake, na yote wawili wamekuja. Ukijiona kwamba una ghadhabu, wamefika pale wamekughadhibisha wao kwa kule kuja kwao na nini, watakuhukumu, au ulikuwa na ghadhabu zingine, basi usihukumu, usihukumu. La yahkumu ahadun baina ithnaini wa huwa ghadban, asihukumu yeyote baina ya watu wawili ilhali ana hasira, amekasirika na ghadhabu, asihukumu. Hii ni nahyu, imekuja katika hali ya amri, asihukumu. Ni katazo limekuja katika hali ya kuamrisha. Ushakuwa na nafasi ya kuhukumu, usihukumu. Kama ni watoto pia, manake msiangalie wa nje tu, hata watoto ndani ya nyumba. Ukiwa una hasira sana, usihukumu, fanya subira kidogo, subiri zimetulia tulia. Unaweza ukafanya mambo ya ajabu, unaweza ukamdhulumu mwenye haki yake. Hao hao wanao pia. Wana Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha taqada ilayka rajulani fala taqdi al-awwali hatta tasma kalam al-akhar. Anasema katika hadithi mpokelewa na Ali radhiallahu anhu qala, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema mjumbe wa Allah sala na salam za Allah juu yake, idha taqadha ilayka rajulani, idha taqadha ilayka rajulani, watu wawili watakapokuja kwako kuhukumiwa, wamekuja wanataka kuhukumiwa. Shike hii. Anasema fala taqdi lilawwali hatta tasma kalama al-akhar, usije ukamhukumu yule mmoja mpaka usikilize na maneno ya yule wa pili. Sio kaja akasema tu hapa akakuridhisha akakushibisha na wewe umejaa kichwani ukahukumu. Msubiri umsikilize na yule wa pili. Fasawfa tadri kaifa naqdi, fasawfa tadri kaifa taqdi. Anasema huenda kwamba yale maneno ya yule wa pili atakapokuwa ameyazungumza ndipo utakapojua kaifa taqdi, namna gani uhukumu. Fasaufa tadri, ndipo utakapojua sasa kaifa tahkum au kaifa taqdi, vipi uhukumu. Qala Aliyun, akasema Ali radhiyallahu anhu, fama ziltu qadiyan ba'd. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa ahsanahu. Anasema baada ya mafundisho haya nikawa na hukumu hivyo, lazima niwasikilize wote wawili. Na hadithi hii wapokezi wake ni Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi. Waqawahu Ibn Madini. Ibn Madini ameipa kuwa ni daraja katika daraja ya kwamba hadithu hasan. Wasahahu Ibn Hibban, na Ibn Hibban akaipa katika daraja ya kuwa ni hadithi sahihi. Walahu shahidun inda al-Hakimi min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, walahu shahidun inda al-Hakimi min hadithi Ibn Abbas, na ina ushahidi kwa Hakim kutoka kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Kisikia Ibn Abbas anakusudia Abdullah ibn Abbas, kisikia Ibn Masud anakusudia Abdullah ibn Masud katika hadithi wanapotajwa hivyo. Kwa hiyo haya mambo ya kuhukumu hukumu watoto, kuhukumu watu wa familia, kuhukumu majirani, kuhukumu hizi hukumu hizi, hata hayo mnasema kaniroga fulani, Unatakiwa una ithibati ya kutosha. Ikiwa umesema kwa hisia zako tu, alafu ikawa si kweli, sheitani kakudanganya, kakughilibu sheitani, ukamdhania ndugu yako ni mchawi kwa sababu ya muonekano tu au kwa sababu ya kutokufahamiana tu wewe na yeye, ukamzushia jambo kubwa. Uchawi si jambo dogo, ni jambo muhlik, ni jambo lenye kuangamiza, ni jambo linamuingiza mtu motoni, ni jambo lisilo na msamaha mbele ya Allah. Ukasema hadha sahirun am hadhihi sahira, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, saharani, kaniloga, kanilogea mwanangu, alafu ikawa sasa si kweli. Subhanallah, mbele ya Allah itakuwaje? Enyi mnaote kwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya hizi ilaji, matibabu haya, na awa na wale ambao wanasimamia masala haya ya ilaji, masala ya tiba, tuwe ni makini sana na hizi lugha, zitakuwa na hatari siku ya mkutano baina ya Mola wetu. Kapanda jini tukasema fulani bwana mbaya sana, subhanallah, ubaya wake nini? Chawi. Kapanda shetani kichwani, huo sio shahidi unaokubalika na sheria. Jini kapanda kichwani sio shahidi unaokubalika na sheria. Waje miongoni mwenu washuhudie kwa ushahidi wa wazi, raaitu fulani au fulana, nimemuona fulani mimi yusahir, anafanya uchawi bwana, am fulani sahara fulani, fulani kamroga fulani. Ashahidta, umeshuhudia we? Araaitahu am araaitaha, umemwona? Ma dalil? Unajua jini kapanda akasema. Subhanallah, jini sio dalili. Jini kupanda kichwani si dalili. Waongo hakuna mfano wake, waongo mashaitani kupita kiasi. Aktharuhum kadhibun. Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, Allah anasema jeni sikujulisheni juu ya wale wanaoshukiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, humshukia kila mzushi mkubwa mwenye madhambi ya kupindukia. Yulquna samaa, wanapokuja huwapelekea habari walizozisikia. Wa aktharuhum kadhibun, na wengi hao mashaitani ni waongo. Na siku zote kadhib, muongo, anapenda kutengeneza mazingira uongo wake ukubalike. Kwa hawezi kusema tu ili mradi wewe ufahamu kwamba anasema uongo. Lazima ayatengeneze mazingira ili ukubali. Huyu mama huyu, mimi namuonaona tu. Mama yako kakubeba miezi 9 ndio kakuroga leo. Inawezekana, lakini inawezekana ushahidi uwe nao pia. Mjomba, shangazi, majirani, wachawi, sawa, inawezekana ushahidi unao. Nimeota, niliota. Kuota ni ushahidi, kuota ni ushahidi kwa mahakama ipi? Sio ya kidunia wala ya kiakhera. Yani iwe mahakama ya sheria katika dalili katika sheria za Kiislamu kwa kadhi, au iwe mahakama hizo mahakama zetu, hakuna mahakama moja inayotakiwa ikubali ushahidi huo kwamba mtu aliota, kwa hiyo ushahidi wake unakubalika. Ndugu zangu, nayasema haya ni sehemu ya tiba, sio kasema tumekuja sana ndo anasema nini. Haya ni sehemu ya tiba. Kuna watu wamekuwa watumwa na hizi hali, kila siku wako kwenye vilinge, mashaitani wanawarusha vichura, hawana pa kupumua, washafitinishwa sana. Wengine hufitinishwa mpaka na nafsi zao wenyewe, akatengenezewa mazingira mpaka kujiona na yeye pia huenda na yeye ni mchawi pia. Wengine hufika huko, kakufitinisha huko, kakufitinisha. Sasa uchawi uliufanya lini? Wewe ni mchawi, uliufanya lini huo uchawi? Sasa ukifanya si unajiona unafanya? Huyo anayekutengeneza hayo ni huyo shetani, si wewe. Yeye anakufitinisha, akufitinisha na baba na mama na mjomba na shangazi na halo na nani, mpaka sasa na wewe mwenyewe sasa anakutia wasiwasi. Unakosa wewe ni mgonjwa tu, lakini ugonjwa wenyewe haufahamiki. Kumbe ile hofu, wasiwasi, ma stress yamejaa kichwani. Mimi nimelogwa, mimi ni mchawi, baba yangu mchawi, mama yangu mchawi, mahalo zangu misha hey. Mpaka watoto waliowazaa nao pia wamekuwa wachawi. Ushahidi wa Ummi Salama radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Ummi Salama radhi za Allah ziwe juu yao, radhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe juu yake, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innakum takhtasimuna ilayya. Mtume alisema siku moja, innakum takhtasimuna ilayya, hakika nyinyi mnakuja kwangu kwa mashtaka yenu, mnakuja kwangu kwa mashtaka yenu. Mimi nasema mnakuja kwangu kwa mashtaka yenu ya maradhi, na Mtume alisema hakika nyinyi mnakuja kwangu kwa mashtaka yenu. Falaalla ba'dakum an yakuna lahana lihujjatihi au lahana bihujjatihi min ba'd, inawezekana huenda mmoja wenu akawa ana ufasaha zaidi katika hoja zake kuliko mwingine. Ni fasaha. Kuna watu wa mkoa fulani ni mafasaha kweli kweli katika kuyatengeneza mambo, usimwamini. Anaweza kutengenezea ufasaha mpaka ukajiona kama akashuka kutoka mbinguni, lakini wewe kuwa makini. Kwa hiyo huenda mmoja wenu akawa ni fasaha sana kuliko mwingine. Fa aqdhi lahu ala nahwi ma asma'u minhu, mimi naweza kuhukumia, kamhukumia yeye kulingana na nilivyosikia kutoka kwake. Huyu mwingine maskini maneno anayatafuta, haki ni yake, lakini hata kujitetea hawezi. Alafu mwingine ndio muongo dhalim, lakini anajitetea vizuri mpaka akajikuta mtu anahukumu, anampa yule asiye na haki, anampa haki. Faman qata'tu lahu min haqqi akhihi shay'an fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, basi yeyote nitakayempa chochote katika haki ya nduguye, ili hali si haki yake, nikadhania ni yake nikampa, kwa hakika huyu namkatia kipande cha motoni. Na hapa ipo dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui siri. Sababu kuna watu wamevuka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakakaribia kuwa kama manasara. Mtume kana basharun mithlan, alikuwa ni mtu kama sisi, lakini anasema yuha ilayya, mimi tofauti yenu na nyinyi, mimi napewa wahai, Allah ananipa wahai, ananipa funuo, nyinyi hampewi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mtume alikuwa anafanya mambo yeye kama yeye, hajapewa wahai, anafanya kama sisi binadamu kawaida, ukaenda hiki ukafanya hiki ukahukumia watu kwa matumizi ya akili ukayatumia. Lakini pale ambapo inaonekana hili lazima ije dalili moja kwa moja kwa Allah, ndo anakuja Jibril analeta dalili. Sasa katika yale ya kawaida, yale ya maisha ya kawaida, Mtume anasema ikiwa nimehukumu baina ya watu alafu mmoja akawa fasaha mpaka nikalazimika kumpa yule aliyefasaha nikampa haki ya ndugu yake si yake, basi ajue nimemkatia kipande cha motoni. Na lau Mtume angekuwa anajua siri angemwambia tu, japo unasema vizuri lakini haki ni ya huyu hapa, najua mimi siri. Hapana, Mtume alikuwa anapima mambo kama tunavyopima kilichotuzidi baina yetu na yeye. Yeye alikuwa ni mtume na alikuwa analetewa wahi, na yako mambo alikuwa anafanya katika hali ya kawaida kama binadamu mwingine. Mmojawapo ni hili. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam afdhal nabiyun, alikuwa ni mbora au afdhal anbiya, alikuwa ni mbora wa manabii. Afdhalun nas, ni mbora wa watu. Alikuwa ni mbora wa manabii, amekuwa ni mbora wa watu. Yani katika watu bora mtume ni bora kuliko watu wote. Katika manabii mtume ni bora kuliko manabii wote, lakini bado anabakia kuwa ni mtu, bado anabakia kwamba hafanyi ila kwa kuwezeshwa na Allah, hafanyi ila kwa lile Allah ambalo kataka afanye. Hivyo iko hivyo. Kwa inshallah, hii ya mwanzo katika hukumu, kuwa makini kuyahukumia mambo, usije ukaingia katika shari itakayokuangamiza akhera. Huyu unayemdhania mbaya akhera akaja akawa ndio mzuri, na wewe uliodhania ndio umeonewa ndio mzuri, basi ukajikuta akhera ndio unaangamia mbele yao. Dhana na hasa dhana za ukafiri na ushirikina. Kamuita mtu kafiri wakati kumbe sio kafiri, ukamuita mushrik kumbe sio mushrik, ukamuita zani kumbe sio zani, ukamuita ni sahir kumbe sio sahir. Yani ukamwambia mshirikina sio mshirikina, ukamwambia ni mkafiri kumbe sio kafiri, ukamwambia ni mchawi kumbe sio mchawi. Kesi hii ikija mbele ya Allah utakuja satakunu nadama yaum alqiyama, itakuwa ni majuto siku ya Kiyama, na majuto yenyewe hayatakusaidia kwa wakati huo. Kwa hiyo tuweni makini sana na hizi dhana zetu za nimerogwa nimerogwa na fulani na fulani. Sasa inawezekana umerogwa, lakini nani kakuroga? Mwachie Allah, shughulikia tatizo lako liondoke, usije ukajibebesha mzigo usio wako. Naona kwa dalili hizi zote hizi, hii ni sihiri, huu ni uchawi, basi pambana uondoke. Kaniroga nani? Mwachie Allah. Kama atataka Allah kukujulisha, ahlan wa sahlan, yeye ndio Allah anayejua mwenyewe.
Kama atataka asikujulishe libaki, we liache, we shughulikia tatizo liondoke. Wala tusiwaamini mashaitani wa kijini wanaopanda. Tena wengine anakwambia kabisa, huyu bwana jini wake wapanda hapandi, kwa hiyo itabidi kuna fulani jini wake wanapanda, aje hapa wakati tunasomea awepo hapa, ili akipanda ndo atupe taarifa za huyu. Subhanallah. Basi yule akisomewa hapandi hapandi, analetwa fatani mmoja huko, kuja mtu mmoja ambaye yeye akigusiwa kusomwa kidogo tu tayari anapanda. Alafu yule sasa ndo anasema ndiyo mimi, anajifanya kama katoka kwa huyu asiyepandisha shetani. Aktharuhum kadhibun, wengi katika wao ni waongo. Atatengeneza maneno pale, mengine mnayo kama mnayajua jua, mengine yanakuwa yanaingia tu, lakini kwa sababu kawashibisha kwa yale ambayo na nyie mnayafahamu, mshawahi kuyasikia, basi ina vichwa vinajaa kwamba huyu anachosema ni kweli, lakini 90% mpaka na ziada yake ni uongo. Haya aliyosema mnayajua, na yeye ameyajua kama mnavyojua nyinyi. Yale anayosema msiyoyajua kayatunga kama nyinyi msivyoyajua, na yeye pia akasema uongo, wala sio. Kwa hiyo tuweni makini katika hilo.